Karibu tena kwenye kipindi chako cha Saa Heri. Huu ni kipindi ambacho tunapata nafasi ya kuleta maombi yetu mbeleni mwake Mungu ili naye akapate kusikia maombi yetu na kuyajibu sawasawa na mapenzi yake. Mimi ni mwelekezi wako Christine Onguru. Kabla tujaanza, ningependa tuombe. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbeleni mwako tukiwa na wingi wa shukrani. Tunashukuru sana kwa kipindi hiki ambacho tunapata nafasi ya kuleta maombi yetu mbeleni mwako na inatusongeza karibu nawe unapojibu maombi yetu, unapotusikia na unapotenda sawasawa na mapenzi yako katika maisha yetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe mwongozi wetu tangia hapa mpaka tutakapomaliza. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kabla hatujaanza kipindi cha maombi, ningependa leo tukawazie wimbo. Wimbo huu unatoka katika nyimbo zetu za Kristo namba 124. Na ningependa tukaangazie sana sana fungu la kwanza na la pili. Kisha tutakapoangazia na wimbo huu tutaanza kuomba kwa sababu tumeshapokea maombi yenu hapa kwetu. Fungu la kwanza linasema hivi: umechoka je, umesumbuka? Ni swali. Anasema mwambie Yesu sumbuko lako. Unayoyalilia yanapita tu. Mwambie Yesu peke yake. Yesu atakusikia. Kwa hiyo ningependa ungane nami tukaimbe fungu la kwanza na la pili. Hebu na tuimbe. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Yaani Yesu ndiye rafiki halisi. Hakuna rafiki kama yeye. Kwa hiyo tukija mbele zake, tukishaleta maombi yetu, tunaamini kwamba rafiki ametusikia na anashughulikia maombi yetu. Sasa kama rafiki yetu tumeshamwambia, usiwe tena na shaka, unaanza kujiuliza kweli aninisikia? Kweli atatenda? Wewe utakaa usubiri kungojea, yeye mwenyewe atakupatia majibu, tena majibu ambayo yatakufaa kwa wakati wako na katika changamoto hizo zako. Kwa hiyo ningependa sasa tuingilie kipindi chetu cha kuomba, na tutaanza na ombi ambalo limekuja kwetu kutokea kwa dada wetu aitwaye Emily. Emily anatokea Koru, na Emily anasema hivi: tukamkumbuke kwa maombi ili aweze kujua neno lake Mungu, na amjalie pia amjalie na mume ambaye atakuwa ametoka kwake. Kwa hiyo Emily ana ombi nzuri sana. Tukafunge macho na tuanze kipindi hiki. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, tayari wewe umeahidi kwamba ni rafiki yetu na uko tayari kusikia maombi yetu yote tutakayoyaleta mbeleni mwako. Sasa nimesimama hapa kwa niaba yake Emily. Emily yuko kule Koru na anaomba Mungu ukamuonyeshe njia ambayo atafanya uhusiano njema ili maisha yake ya Ukristo ikazidi kuimarika, ili akakutambue zaidi. Kamkumbuke kwa njia ya kipekee. Kamuonyeshe sehemu ambayo unahitaji akaweze kufanya bidii katika maisha yake ya Ukristo, ili Ukristo wake ukazidi kuwa imara ndani yako. Uwepo wa Roho wako Mtakatifu awe mwongozi wake. Pia anasema ukamkumbuke akapate na mume ambaye atakuwa anakuheshimu kwanza, ili maisha yake yawe mazuri. Jamani, ombi lake Mungu unalisikia na unatenda sawasawa na mapenzi yako. Tunaamini tena sana kwamba unashughulikia Emily na unamuonyesha nani yule atakayemfaa. Anapokaa kusubiri huyu mtu, huyu mume ambao umemwandalia, hebu kamtegemeze kwako, akaitambue sauti yako na uhusiano wake nawe ukazidi kuimarika, ili utakapofika na wakati huo ajue kweli ni Mungu ameniletea. Asante kwa kusikia ombi hilo na kujibu, katika jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Tunapoendelea na maombi, tunamkumbuka huyu ambaye anasema hivi, anaomba akapate maarifa ya kumjua Mungu zaidi na pia kufaulu katika shule. Ana changamoto katika masomo yake. Sasa anaamini kwamba akimjua Mungu zaidi na maarifa ya kidunia pia Mungu atamwongezea. Ni kweli, amini Mungu atalitenda hili kwako. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, tunakuja tena mbeleni mwako tukileta ombi hili la huyu ndugu. Unamfahamu vizuri, unatambua sehemu aliko na unaangalia na unaelewa kwamba anahitaji maarifa kutoka kwako. Jamani, Mungu kamfungulie akili zake aweze kupokea maarifa na hekima kutoka kwako. Yesu Kristo, tunatambua uwezo wako ni mkuu zaidi ya binadamu. Kwa hiyo utamtendea hili sawasawa na mapenzi yako. Tena anasema utakapombariki na maarifa ya kiroho ya kukutambua na kukuweka mbele, ukamkumbuke pia katika shule yake, ili aweze kupata masomo, akili yake ikafunguke, aweze kuelewa masomo ya shuleni, ili baada ya hapo yote aweze kufaulu. Kamtembelee, kamtendee hili tena sawasawa na mapenzi yako kwa wakati wako, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu amesikia na hilo na atalitenda sawasawa na mapenzi yake. Tumepata tena ombi hapa, anasema hivi kwamba anaomba tukamkumbuke ili akapate na dada watakayeishi naye vizuri, ili aweze kuishi na amani. Pia anaomba tukakumbuke ana madeni. Mungu akampatie uwezo wa kulipa yale madeni ili akae kama ana furaha kila wakati. Mungu anasikia ombi lako na atakupatia mpangilio mzuri wa kufaulu katika madeni hayo. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, tunakuja mbeleni mwako kupitia jina la Yesu Kristo, tukitambua wewe ni Mungu wetu na unatusikia. Sasa angalia huyu ndugu analeta ombi lake hapa, anasema ukamfungulie njia akaweze kulipa madeni yake, ili naye pia aweze kuishi maisha ya furaha yasiyokuwa na madeni. Mungu kamuonyeshe njia ambayo itastahili yeye kuenenda kwayo, ili baada ya mambo yote aweze kutosheka na aweze kupata zaidi hata ya kulipa yale madeni. Tena ukampatie uwezo wa kuishi kulingana na yale matakwa yake, ili asipate na kutamani kuzidi pesa zake ambazo yuko nazo au maisha yake ya kawaida. Pia anasema ukamfungulie njia akapate na dada ambaye watakaishi naye. Mungu, hili ni ombi nzuri na huyu ni mtu wako, na hata huyo dada ambaye anampania unamtambua sehemu aliko. Hebu ukawakutanishe kwa wakati wako, ukampatie na kuelewa na kujitayarisha pia kuishi na mwanadada huyu kwa njia ambalo litatukuza jina lako. Asante kwa kusikia ombi hilo na kujibu, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mungu wetu. Amen. Tunapozidi kuomba, tunamkumbuka huyu ambaye anasema hivi, naye pia ana madeni mengi. Anaomba kwamba katika jina la Yesu Mungu akabariki kazi ya mikono yake ili akaweze kumtosheleza na mahitaji yake, asiwe tena anaombaomba madeni. Hebu tukamkumbuke kwa maombi. Mungu wetu na Baba wetu, ulipoumba binadamu ukamweka pale katika shamba la Edeni, ulimpatia kazi ya kufanya ili maisha yake yakaweze kuimarika na aweze kuishi vizuri. Tazama, huyu ametuma ombi lake na anasema anaomba ukamfungulie uwezo wa kazi yake ya mikono yakazidi kufaulu, ili aweze kupata nafasi ya kukabili madeni yake na kazi yake iweze kukidhi mahitaji yake, asiwe tena anaombaomba madeni. Jamani, Mungu kamtembelee kwa njia kipekee, kampatie hekima na maarifa ili aweze kujua jinsi atakavyoendeleza biashara yake ili ikaweze kufaulu. Baada ya hapo akapate ambayo yatamtosha na kulipa madeni na hata ya kufanya kazi yako, maana wewe ni Mungu haushindwi na chochote. Tunakuja mbeleni mwako na ujasiri, tukitambua kwamba ombi hili umelisikia na unalitendea kazi tena kwa wakati wako ambao unafaa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu amelisikia hilo na atakufungulia mikakati ili uweze ukafaulu. Tunapozidi kuomba, kuna huyu ambaye ametuma ombi, ni mzazi, anasema tukamkumbuke msichana wake ambaye anafanya mtihani wa kidato cha 4. Mitihani imeanza tayari. Kwa hiyo tutamkumbuka huyu dada ili Mungu aweze kumfungua akili zake na aweze kukumbuka. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, angalia huyu msichana, mama yake na wazazi wake kwa jumla wameleta ombi hili ili ukaweze kukumbuka na mtoto wao anapojitayarisha kuanza kufanya mtihani wa kidato chake cha 4. Unatambua kwamba amekuwa akisoma, mpatie afya njema, kamfungue akili zake, Kampatie nguvu za kukumbuka yale ambayo ameyasoma, ili wakati ukifika anapoanza kuandika mtihani wake aweze kukumbuka mambo yote na aweze kuyaandika pale chini, ili baada ya mambo yote akaweze kufaulu. Tena kamuimarishe kabisa katika imani yako, kampatie nguvu za kuweza kukumbuka mambo yote, kampatie afya njema, kampatie wakati mwema, ili kusitokee jambo lolote litakalofanya asifanye mtihani wake vizuri. Kakumbuke na familia yake kwa njia ya kipekee, kawategemeze kwako, kawafanye wakakuangalie hata baada ya mtihani huo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu amelisikia hilo na analishughulikia. Tunamkumbuka huyu ambaye anasema anaitwa Edith. Edith anasema tukamkumbuke mama yake na yeye mwenyewe kama Edith na familia yake yote. Mungu akawakumbuke kwa njia ya kipekee na akamfungulie pia njia ili aweze kupata na kazi. Edith, kamtegemee Mungu, huyo tu ndio rafiki, na yeye ndiye ana njia nyingi sana sisi hatujazielewa, hatuzitambui, lakini mwamini yeye atakufungulia njia. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, tunakuja mbeleni mwako tukitambua kwamba wewe huchoki kutusikia na wewe uko tayari kuyasikiliza maombi ya watu wako, tena uko tayari kuyajibu, bora tu tukiomba kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya hilo, ninasimama hapa kwa niaba yake Edith. Unamtambua, unamjua sehemu aliko, unaangalia na unaona kweli anatamani kupata kazi. Kamfungulie njia ya kupata kazi, kamwonyeshe kazi njema atakayoifanya. Kazungumze na wale watu ambao unawatambua wanaweza kumwonyesha njia ya kupata kazi, ili kazi hiyo akaifanye kwa bidii, ili akaweze kufaulu. Na akifaulu, Mungu kamkumbushe kwamba kazi yako pia lazima itafaulu. Kamkumbuke pamoja na mama yake mpendwa, kamtembelee kwa njia ya kipekee. Mtegemeze huyu mama, muongezee imani, mfanye akakutambue wewe tu kama Mungu wake. Kumbuka na familia yake huyu Edith kwa njia ya kipekee. Wako mikononi mwako, hawa ni watu wako, umewaumba kwa mfano wako wewe mwenyewe. Kawashughulikie ili mambo yao yakaende sawa. Asante Mungu wetu kwa sababu unalitambua familia hiyo, unajua changamoto zao, unazijua nguvu zao. Tunaweka mikononi mwako ukatende yote yaliyo mema kwao na kwako pia, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amesikia ombi lako Edith na analishughulikia. Kunaye hapa anasema kuna ndugu anaitwa Paul. Paul anatokea pale Lwala, kanisa la Lwala. Sasa huyu aliyetuma ombi anasema Paul amepagawa pepo. Kwa hiyo anaomba tukamkumbuke kwa maombi. Ningependa tukatambue hivi kwamba shetani alishindwa na Yesu Kristo, na hata sasa bado Yesu Kristo ana nguvu zaidi za kumshinda shetani. Kwa hiyo huyu ndugu Paul tutazidi kumwombea ili Mungu akampatie uwezo wa kuyakabili haya na akamshindanie. Hebu na tuamini na tuombe. Mungu na Baba wetu, asante kwa sababu nguvu zako ni nyingi. Asante kwa sababu uwezo wako ni mkuu na shetani hana nafasi tena katika maisha ya wana wako, kwa sababu wewe ulimshinda kitambo na hata sasa nguvu zako hizo hizo bado zinatawala. Kwa njia ya kipekee tunamleta ndugu huyu Paul ambaye anatokea pale Lwala Church. Unamtambua, angalia shetani amemtembelea. Kaone jinsi shetani ameingilia katika maisha yake. Mungu, kajidhihirishe katika nguvu zako za kimbinguni, katika uweza wako mkuu, ili ukaweze tena kumuokoa tena. Kaingilie maisha yake, Roho wako Mtakatifu akatembee pamoja nawe mnaye, malaika wa mbinguni wote wakafanye kikao katika maisha ya yule ndugu wetu Paul, katika nyumba yake, ili nguvu za shetani zikapate kushindwa milele zote. Asante Yesu Kristo kwa sababu uwezo huo ni wewe tu unao, na sisi tunaamini kabisa kwamba nguvu hizo utazishinda na umeshazishinda tayari. Asante kwa imani, kwa kujibu ombi hilo, maana tumeomba na kuamini katika jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Ndugu Paul, shetani ameshindwa katika maisha yako, ukaamini hivyo. Tunapozidi kuomba tunamkumbuka huyu aitwaye, anaitwa Marilyn. Yuko Tabani, anasema anaomba kwamba Mungu akamkumbuke, akamuokoe ili akatoke katika taabu hiyo, na pia akamkumbuke mume wake kwa njia ya kipekee. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, asante sana kwa nafasi hii. Tunamkumbuka huyu ambaye ametuma ombi. Anasema ukamtembelee kwa njia ya kipekee, ukamwonyeshe sehemu ambayo anastahili kujiongoza kimaisha ili mambo yake yakaweze kufaulu. Kamuokoe na taabu hiyo ambayo imemkumba. Kamwonyeshe akasimame katika kweli yako.
Kamkumbuke mume wake ili naye pia akaweze kupata nafasi ya kazi. Asante kwa sababu wewe hujachoka kusikia. Asante kwa sababu wewe unashughulikia maombi yetu yote. Asante kwa sababu unajibu hili kwa kufungua hiyo njia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunapofunga kipindi hiki, ningependa kwamba tukamkumbuke huyu aitwaye Florina. Florina anatokea pale Malindi na anasema tukamkumbuke, yuko na shida, anaumwa na miguu na mwili wake nzima unamuuma, na pia kichwa chake na pia sehemu zake za siri. Anaomba Mungu akampatie uponyaji. Amini kwamba Mungu atakuponya. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, tunasimama hapa kwa niaba ya Florina tukitambua kwamba uwezo wote wa kimbingu unao wa kuleta uponyaji kwa njia ya kipekee. Kamtembelee, ukamuumbie tena mwili wake upya. Umetambua sehemu alizozitaja ambazo zinaugua sana na hajapata amani kwa sababu ya hiyo. Sasa Mungu wetu, kwa njia ya kipekee kamshughulikie, kamnyoshe mkono wako wa uponyaji ili akaweze kupata kuponywa kweli kweli. Asante kwa sababu hili ni dogo kwako na unaweza kulifanya. Na sasa kwa sababu wewe ndio uliomuumba huyu Florina, kamuumbe tena upya ili akapate upya wa maisha, ili mwili wake ukapate uponyaji wa kipekee. Anapokusubiri, kampatie amani ya kipekee kwako, akakusimamie, akakutegemee katika mambo yake yote, maana wewe ndiye Mungu wake mkuu. Asante kwa kusikia na kujibu, maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Mungu amelisikia hilo ombi na analishughulikia. Ningependa tu nikakukumbushe hivi, Yesu ni rafiki, na unapochoka katika hali ya maisha ya kawaida, kamwambie tu Yesu, atatatua shida zako, kwa sababu yeye ndiye rafiki amini. Kaamini kwamba mambo yako yote yanaweza kufanyika, na Yesu Kristo akishaingilia kati, utafaulu hakika, na Mungu akakubariki. Hebu na tuombe kwa kufunga kipindi hiki. Asante Mungu wetu kwa kipindi hiki ambacho umetupatia. Tunashukuru sana kwa sehemu hii tumekuja mbeleni mwako. Asante kwa kusikia maombi ya watu wako na kuyajibu sawasawa na mapenzi yako. Katende makuu katika maisha ya watu wako, ili sifa na utukufu na shukrani zikakurudie wewe, maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Kwa heri ya kuonana.